Katu mimi sina mwenginewe, oh. Katu mimi sina mwenginewe, sina.
Golden Star mimi niliingia mwaka 83, nilikuwa na mamangu mdogo, yeye pia ni marehemu.
Na hiyo ndio bendi yako ya kwanza.
Ndio bendi yangu ya kwanza kabisa. Nimekwenda na mamangu mdogo yule, twende zetu mazoezini,
Wakati huo wapi mazoezi?
Barabara 12.
Eh?
Tukawa twaenda kule, twaenda, twaenda, akamwambia mimi mdogo nataka niingie. Anambia kama waweza jaribu. Kweli. Sasa
Kwa nini alikuwa anakuchukua kwenda mazoezini? Yeye kule alikuwa anahusikaje? Au kuangalia tu?
ni kwenda kuangalia tu kama ushabiki fulani.
Mm.
Basi na mimi nikapendezewa.
Mm.
Mamangu mdogo mimi ndo niloweza kwenda naye kule, na mwenyewe kisha kufa. Nashanielewa. Ni kweli nikaenda kule mimi jamani, nikajaribu nikasema jamani na mimi nataka niingie. Kweli mimi nikafanyiwa mazoezi. Nakumbuka nilianza mazoezi siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano ndo mazoezi yangu ya siku ya tatu. Alhamisi nakumbuka ndo mara ya kwanza mimi nikatoka kuimba tena mchana makorora. Mpaka nikamwambia Mwanahela utaweza mzee Mwakichui? Nikamwambia mimi nitaweza. Basi Mwakichui, mzee Mwakichui walikuwa na bendi ya White Star.
Mzee Mwakichui ndo nani? Simjui.
Baada kutoka Gold Star wakaunda White Star.
Ikaja White Star. Na wewe ukawemo.
Kwenye White Star sikuwepo. Ikaa hapo tena pana mgawanyiko. Gold Star na White Star.
Star.
Mimi nikaishilia Gold Star, mzee Mwakichui akaanzisha White Star. Shomanga akatoka Gold Star akaingia White Star.
White.
Ndo kaa tuna mashindano White Star na Gold Star.
Vurugu zote zile tunazozisikia za Mwanahela ni ndani ya miaka mingapi ya Gold Star?
Nimekaa sana. Nimekaa sana. Vurugu za Mwanahela nimekaa sana. Yaani nakumbuka labda kama nimekuja kujipunguza bendi kuja kufa ni kwenye mwaka 2000 karibu na Gold Star.
Gold Star? Eh.
Lianza kufa ile baada ya kutoka mimi, wakawa wao waendelea, lakini sasa ikawa bendi haikuendelea moja kwa moja.
Kwani zile buzi zile chonge zile ni mwaka gani?
Ndio maana nikakwambia mimi sina ufahamu. Mshanielewa? Ni katika hivi karibuni karibuni.
Ah, ile buzi sio muda mrefu eh.
Buzi ni ya siku nyingi. Buzi limewekwa chini, shangingi analichuna.
Mm.
Ya siku nyingi.
Ule si wewe?
Ni mimi.
Mm.
Mkunwa na mkunwaji ni mimi. Mshanielewa?
Usinipe mapenzi, Rabi.
Oh Rabi, sinipe mapenzi na wapendwa hakuna. Oh, na wapendwa hakuna.
Mama, ukiondoa faida ya kupata riziki hivi nini, hakuna mtu yaani sijui niulizeje hili swali, lakini faida kubwa zaidi ulioipata kwenye muziki ni nini?
Sababu nkufiche dini, sina faida yoyote.
Eh?
Simekwambia napata hela ugali, nakula na nangu, sina faida.
Ukiwa ukumbini hakuna siku shabiki akaja.
Ushabiki ukumbini upo.
Mm.
Ushabiki upo, namshukuru Mungu.
Eh.
Na mpaka sasa hivi mimi siwezi kusimama naimba kukaa, lakini nashukuru washabiki nao.
Miongoni mwa zile urahisi wa service za kijamii, yani kwenda benki, kitu gani uliwahi kufanyiwa kikakusisimua? Labda ulienda airport, ile visa ilikwama au nini, lakini ukashangaa.
Nisiseme uongo, mimi sijafika kote kwenye maviza na ni labda
Hata kwa kawaida, yani labda nilikwenda tu kwenye daladala hivi, yani miongoni mwa vitu ambavyo vinakusisimua ambavyo unajua hii ni matunda ya sanaa yangu ni nini?
sasa kama hivyo ukaenda huko kwenye madaladala, si hizo nyimbo zako ukazisikia tu asikia, sasa ndio matunda yangu. Umeshaelewa? Kwa sababu nikikwambia sisi Shakila, sijui Sharmila, sijui nani, waimbaji wote wa zamani sio au kina Samatona, sijui nini, hatuna faida tuliopata muziki. Maana mpaka tuseme ule ukweli. Faida hatuna. Tulikuwa tukaimba ushabiki. Tulikuwa tukaimba yani kama starehe fulani. Mshana, kwanza ukumbuke muziki wa zamani na sasa hivi ni tofauti. Muziki wa sasa hivi una vurugu. Muziki wa zamani ulikuwa hauna vurugu. Watu wametulia kule, mtu nyimbo imemfaa, nyanyuka, hajatunza hela yake, arudi Lakini sasa hivi ukaimba vurugu, watu wamejazana, hajulikani mwimbaji yuko wapi, hajulikani, ni vurugu tupu. Lakini ni wakati wao. Sasa huwezi kufananisha wakati wetu na wakati huu wa sasa hivi. Umeshanielewa? Wakati wetu ulikuwa ni mwingine na wakati wa sasa hivi ni mwingine. Sasa huwezi kuyaingilia haya.
Mama, nje ya muziki fani yako ni nini?
Nje ya muziki, fani yangu mimi nashona shona.
Cherehani.
Nashona cherehani, nashona na mkono. Na fani nyingine napika udi mwenyewe nauza.
Ah, huyu ule udi wa Kitanga ule wa Kimombasa ule.
Ndio napika.
Unauza kwa jumla au una
Hapa watu wanakuja kuchukua kwa jumla. Tena Mwanahela kamletee mmoja, maana nisiseme kwa uongo, kalete kikopo kimoja.
Safi.
Umeshanielewa? Sasa ndo najikwamua na mambo yangu hayo, vijisenti viwili vitatu, kwa sababu mimi miguu mibovu, siwezi kusema mimi nitafanya biashara, siwezi kutoka hapo mpaka kule. Nitaweza kuzunguka mimi biashara niende wapi?
Miguu imefanyaje mama?
Huu mmoja ni polio tangu mdogo.
Kweli? Kweli?
Si ninakwambia? Na huu hapa ulivunjika.
Kwa hiyo kutembea unatembeaje?
Mimi ni kutembea kwangu ni hapa hapa, lakini siwezi kutoka hapa mpaka pale. Lakini hapa hapa kwenye show mimi nachukuliwa na kibajaji hapa, au kama ni gari hapa, ikifika hapa gari inichukue hapa barazani.
Kwenye show inakuwaje? Kunta nini nzima?
Dude zima inichukue hapa barazani gari mpaka kwenye, nikifika
Ah, safi.
kule sasa gari liingie mpaka kwenye stage. Ikishaingia kwenye stage gari, niteremke kwenye gari, nishaekewa kiti na kaa. Kisha kaa nitaimba mziki basi kuanzia saa 4 mpaka saa 10, gari nifuate pale pale kwenye stage, ije nichukue ndio nirudishie hapa nyumbani.
Na ulivunjika mwaka gani huu?
Umeshanielewa? Una miaka hata yapata hata 7 hata 8. Ulichomoka.
We.
Nimehangaika na mapiopio, nimepiga picha, naambiwa hauna kitu. Basi ndio hivyo. Mimi mziki naimba na sauti yangu iko kama vile vile, wala hai nini, lakini sasa tatizo ndo hilo.
Una neno lolote kwa wasanii wa sasa wa taarab mama?
Mimi neno kuwa nalo, mziki waendelee nao, lakini watafute nyimbo nyingine ambazo za maadili, za kufundisha, wasipotoke sana wakaishiria na mambo yani, kwa sababu nyimbo za sasa hivi mtu aweza kuimba hata kama una mkwe wako saa ingine umekaa naye kwenye nini, naona kutakuta nyimbo nyingine unaondoka. Atafute nyimbo za maadili. Wako vizuri, maana nisiseme kuwa wako vibaya.
Unaweza kunitajia wawili watatu wa wasanii wa sasa wa kizazi hiki wa taarabu wanaokuvutia wa kike?
Wa kike Isha Mashauzi ni ananivutia, yuko vizuri, meshanielewa.
Mhm.
Sasa kuna wengine mimi siwaelewi elewi vizuri, meshanielewa. Kuna Isha Mashauzi huyo yuko vizuri sana tu, meshanielewa.
Ndio.
Kwanza yule ana nimeipenda, ana sauti yule, ana sauti 4 au kama 3 au hata 5, umeshanielewa. Sasa na ule ndo uimbaji, sauti zake yule za kubadilika, oh, ha, he, umenielewa?
Asante.
Umenipata mpaka hapo?
Asante.
Sasa ninaupenda uimbaji wake kwa sababu unaweza kukwama kwenye sauti ndefu ukarudia ya pili, na hii ya pili umekwama ukarudia hii ya tatu.
Moja huko ya kupoa hiyo.
Umeshanielewa? Hapo mimi ndo Isha Mashauzi ninapompendea.
Unasikilizaga singeli mama? Bongo Flava.
Mimi si sana, sikudanganyi. Ni mambo hayo.
Kwa hiyo wewe umjui Meja Kunta, umjui Alikiba?
Nawasikia Alikiba, namsikia Diamond, nasikia, lakini kukariri nyimbo zao nisizue. Huyu hapa, huyu sijui nampenda kidogo huyu akiimba napenda ile nyimbo.
Mbosso huyo.
Mbosso sijui aitwa Mbosso sijui. Ile nyimbo naipenda sana. Huyu hapa huyu nampenda. Kaimba very nice.
Mama, neno la mwisho kwa wasanii wenzako wote.
Neno la mwisho kama hivyo nilivyokuambia, wafanye ustaarabu wa nyimbo ambazo kufundisha maadili, umeshanielewa, zisiingie sana kupotosha. Na watoto wetu, kwanza watoto wetu wa siku hizi hawasikii. Wakilipata neno kidogo wao ishalishika.
Wanalishika.
Sasa tujaribu, wajaribu kuficha makovu yao, umeshanielewa. Hata kama anamsema mtu ajaribu kupita kwa kinyume, lakini asifanye live. Watoto wetu wa siku hizi ni wajanja mno, watoto wote sasa hivi wameharibika. Mimi ndo ushauri wangu tu.
Mama, mtu pengine atataka kujua historia yako. Sababu bwana, mbona anatuandikia tu hivi hatujui kazaliwa lini mama, kasoma shule lini?
Mimi nakutajia tu mwaka, nimezaliwa mwaka 1958.
Okay. Hapa hapa Tanga au Dar?
Nimezaliwa Tanga mimi.
Ila kusoma umesomea Dar.
Nimesoma Dar kwa sababu baba yangu yuko Dar es Salaam mpaka hivi, baba yangu mzima, lakini mtu mkubwa.
Asante. Hii hadi leo.
Kilio nacholia,